Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Romain, yes, Fazi. Ni mtu ambaye ukisoma vitabu vingi vya makocha ambao washa kupita Ulaya, watu wanamfananisha na Bobby Paisley. Bobby Paisley alikuwa ni kocha wa Liverpool miaka 1971 mpaka 1979 hiyo. Anaitwa Bob Paisley. Ndio kocha ambaye alikaa muda mfupi katika klabu ya Uingereza miaka 9 akachukua vikombe 20. Yaani hakuna kocha ambaye aliwahi kukaa duniani kwa muda mchache namna hiyo kutengeneza vikombe 20. Pep Guardiola ameshindwa kufanya hivyo, Alex Ferguson almost amekaa miaka 13 ameshindwa kufanya hivyo. Lakini Bob Paisley kocha wa Liverpool amefanya kazi hii. Huyu kocha tu mechi yake ya kwanza anakuwa bingwa wa Safari Cup. Kwa maana yake ni mafanikio makubwa na ametengeneza duniani historia. Kwa mara ya kwanza No.
Amekuwa bingwa kwa kuangalia tu.
Kwa sababu kocha, sikiliza, si una kocha paka ni nyekundu na kaka juu. Utamuondoa kwa sio kocha hiyo klabu.
Hapana.
Kocha wa klabu ni pale klabu ilipomtangaza kwa huyu ni kocha wa timu. Kwa timu ikiwa uwanjani, maana yake inathaminika kwa kocha yule ambaye ametangazwa ndio kocha wa timu. Hata kama amekaa jukwani, amekaa wapi. Tangu amekuja yeye ndio kocha na alikuwa anafanya training na hao wachezaji. Yeye ndio kocha ndio amepa mafanikio. Kwa maana yake mafanikio haya tusimpunje kwa sababu yeye ndio kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Ndio maana tumesema huyu mechi moja tu amekuwa kocha. Fadlu amekaa karibia hapa, amecheza mashindano ya shirikisho, CRDB, Ngao ya Jamii, sio amecheza ligi kuu, amekosa kikombe. Shindano la kwanza Romain anaenda katika shindano anashinda kikombe. Kwa huyu kocha tunamuita kocha wa makombe. Ni kocha bora zaidi na kocha kijana kizazi cha Gen Z ndio ambao sasa hivi dunia ndio inahudumia. Sasa wewe kama kocha wako anashindwa kukupa hata kikombe kimoja, huwezi kuwa kocha. Huyu ameonyesha njia na mwanga zaidi, na mimi naambia wana Yanga, mbele zaidi kuna mwanga kuliko tulitoroka, kwa sababu kocha ni kocha kijana, ni kocha ambaye yes ana matamanio, ana matarajio makubwa sana kufanya mambo makubwa ndani ya klabu hii. Huyu kocha amesaidia Mamelodi kuwa mabingwa ndani ya msimu uliopita. Yes, ni kocha ambao sisi tumeangalia kwanza, tumeangalia uwezo wake kama anaweza kusaidia Mamelodi kuwa bingwa. Yanga na Mamelodi si level sawa, kwa anaweza hata kuja kwenye klabu ya Yanga inaweza kupata ubingwa. Lakini jambo la pili, tumeangalia falsafa yake anavyofundisha. Hii Yanga zinajua gusa achia twende kwao. Na huyu kocha ndo mchezo ambao ndo staili ambao anaipenda. Lakini jambo kubwa tu kabisa tumwangalia amepita katika nyanja gani. Kapita katika nyanja kubwa zaidi. Ameenda Pyramid, yes, ameenda kwa Wydad, ameenda Mamelodi, vilabu hivyo vikubwa. Lakini nenda akasome kitabu cha Arsene Wenger. Huyu kocha anatoka Ufaransa. Arsene Wenger alimtaribia kwenye kitabu chake kuwa kuna makocha vijana ambao watakuja kusumbua. Aliweka Dennis Deschamps wa Ufaransa, aliweka Zinedine Zidane, akaweka na Romain katika makocha watali vijana ambao watakuja kusumbua.
Kwa hiyo huyu Arsene Wenger alitia neno
Arsene Wenger juu ya kocha huyu miaka 35, akasema kuna kocha vijana wanatoka katika taifa la Ufaransa ambao watakuja kusumbua mpira. Huyu Romain naye alikuwepo, Zidane alikuwepo, Deschamps naye alikuwepo. Kwa ndio makocha ambao walitabiriwa na Arsene Wenger. Sasa Arsene Wenger wewe unafahamu na falsafa zake na jinsi anavyocheza, afu akwambia huyu mchezaji, akwambia huyu mali, utamkataa? Na sisi tumekubali Arsene Wenger, maana akatuambia mali, ndio maana tumechukua ubingwa wa Safari Lager.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.